Na tuangazie taarifa inayofungamana na afya ambapo Kanisa Katoliki Parokia ya Misikhu imeanza mikakati ya kukwamua hospitali ya Kimisheni ya Misikhu iliyofungwa miaka 15 iliyopita kutokana na deni la zaidi ya shilingi milioni 15 ikitarajiwa kuanza kutia huduma miezi 3 ijayo. Mwandishi wetu Derrick Wanjala na habari hiyo.
Akizungumza aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Ndivisi John Msakali na mwenyekiti wa parokia hiyo Daktari Juma Msungu wanahoji kuwa tangu kufungwa kwa hospitali hiyo ya Misikhu wakazi wengi wameumia, huku wakitoa wito kwa washikadau na wakazi kukumbatia mradi huo utakaonufaisha jamii.
Ni miaka karibu 15 iliyopita, na hiyo hospitali ilikwama kwa sababu ya madeni ya watu walikuwa wanatoroka na madeni, wagonjwa walikuwa wanatibiwa na wanatoroka na madeni. At the time of closure, hiyo hospitali ilikuwa na madeni karibu ya shilingi milioni 15, na hiyo milioni 15 ilibidi ilikuwa lazima aidha itolewe na kanisa au hospitali iuzwe, hospitali ipigwe auction. So hiyo kanisa ikajaribu ikasaidia kufunga hiyo hospitali peacefully, wakakilia hiyo deni, lakini wakasema labda kuliko kuendelea mbele na kuwa na madeni mengine, wakachukua kila kitu, hata wakachukua mablocks ya ukuta.
Huu mjengo umeanzishwa kupitia kwa kujitolea kwa Wakristo wa Misikhu. Fedha zote ambazo zimefika hapa kufikisha huu mjengo hapa ni kutokana na kujitolea kwa Wakristo chini ya Reverend Father.
Mwalimu wa dini kwenye kanisa Katoliki la eneo hilo Misikhu, Dennis Wanyonyi, anasema hospitali ni muhimu ikiwa karibu na wananchi.
Hii outpatient iwe tayari by mwezi wa 8 wa 9 tuanze kupokea wagonjwa. Maono yetu ni ya kwamba vile nimeona planning ya hapa hospitali ni ya kwamba hii hospitali inaenda kuwa level 5, na level 5 ni kumaanisha itashinda hata ile district hospital ya Webuye.
Nikiripotia runinga Tandao Dira ya saa 3, jina langu ni Derrick Wanjala, kaunti ya Bungoma.